News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course bwana, Dar es Salaam jua limekuwa kali sana, lakini mimi natoka Samalu Kasanova Kasamala underscore, that is my name, sahiba wangu wa kila siku. Mimi ni mhudumu wako wa habari bwana. Leo niko maeneo ya Kinondoni hapa, nimeamua kuja kusogezea exclusive interview na mshikaji ambaye anahusika na hii kampuni ambayo ni kampuni ambayo Harmonize amenunua gari hapa, lakini pia jamaa inabidi tuweke sawa kuhusu ule uvumi kwamba Harmonize hajamalizia pesa ambayo amenunulia gari. Don't go anywhere, still watching Bongo Trendy TV. Let us go ndani. So kama tunavyoongoza hivi kwenye showroom yetu moja ya kibabe, mitaa imetulea watu kama wote vile, ndio design kama anaingia hivi, unyama mwingi kabisa. Tajiri, inakuwaje tajiri yangu?
Mambo.
Shwari kama kawa.
Shwari, vipi hali? Safi safi, karibuni.
Naona miwani kwanza imekaa.
Ya, kawaida jua kali, si unajua.
Umeniambia karibu, wahenga anasema siku zote unapoambiwa karibu sharti ukaribie bwana.
Ndio, karibu sana.
Japokuwa siku hizi vijana siku hizi tukikaribishwa kwenye msosi bwana, asante, alafu tunaondoka.
Aha. Ya, ni kweli kabisa.
No.
Hapa karibu ofisini, hapa ni KP Commission Agent. Tunauza magari, mteja akitaka tunamwagizia pia, akiona hitaji lake hapa halipo, basi akiridhia tunamwagizia na choice yake anayohitaji yeye mwenyewe binafsi.
Okay, so far kwamba mteja akikosa gari hapa mna uwezo wa kumwagizia pia akalipata gari lake.
Kwa bei nzuri kabisa.
Na bei ya kuagiza na bei ambayo gari ukikuta hapa hapa zinakuwa ziko sawa, kuna tofauti kidogo?
Na utofauti unakuwepo ni mdogo sana, kwa sababu bei ambayo utaikuta hapa na tutamwagizia, utofauti ni mdogo sana. Kwa sababu hapa ukinunua ina maana kuna kosti za kuwalipa watu, gari itakuwa imekaa, kuna wafanyakazi kuwalipa, ofisi inatakiwa ulipe. Na tukikuagizia pia ina maana ikija haitokaa. Ina maana direct gari yako ikija wewe utaichukua. Kwa hiyo cost kidogo zitakuwa zimepungua. Tofauti na gari ambayo iko hapa, bei tunayouza ni nzuri, lakini kuna ujumuisho wa malipo mengine ya kiofisi.
Okay. So far kati nakuja hapa nimeona kuna kibango hapa ambacho kinaniambia ogopa matapeli, malipo afanyike ndani ya ofisi either ya keshi ama ya benki. Before watu walikuwa wanapigwa sana mzee wangu vibunda vyao.
Ndiyo hiyo tabia watu wanayo. Mfano umekuja mtu kaja dalali kakuonyesha gari nje, sawa, wewe hujaingia ofisini, yeye ata act kama ni member humu ndani, ataingia ataongea na watu wawili watatu, wewe utamwamini kwa sababu umeona kaingia, kapokelewa, kauliza anachokiuliza, kajibiwa vizuri. Atatoka nje. Sasa kama hutojiongeza, atakupa bei yeye nje na atakushawishi, bwana lipia lipia, ukija uchukue gari yako. Na washangaa watu kama hao, ofisi ipo ndani, mnafanya biashara nje. Ishatokeaga mtu amekuja ameshalipa nusu hela, anaenda kumalizia nyingine, anamwambia nakushughulikia basi masuala yako ya namba nini, kuja utakuta tayari. Mteja anakuja ofisini anaambiwa nataka gari yangu, sisi tunamuuliza gari gani? Kuna gari hapo nimeonyeshwa hapo nimelipia. Sisi inakuwa ngumu kuweza kumuelewa kwa sababu hukuja ofisini, wewe umeishia nje. Umemwamini mtu ambaye kaingia ndani, kaongea mawili matatu katoka, ukajiaminisha kwamba anafanya kazi pale. Hilo.
Okay, so far KP bwana, mmekuwa maarufu baada ya msanii Harmonize kushare video ya kachukua gari hapa ambayo kamnunulia mpenzi wake Kajala. Ule mchongo ulikuwaje mzee wangu?
Harmonize alipata taarifa zetu kwamba gari zetu ni nzuri na kwa bei nafuu, na ndio maana akaja. Na sio Harmonize tu, wamekuja wengi, Shilole, Bilionea Shila na wengine wengine nimewasahau, lakini wengi wamekuja. Ila hao ndio waliokuja hivi karibuni ambao wamekuja kutokana na huduma zetu na taarifa wamezipata. Bwana KP Commission Agent wanauza gari nzuri na bei yao ni nafuu vile vile. Ukinunua gari kwao umepata gari ya uhakika. Watu mfano kabla ya kuja Harmonize, aliyetoka hapa wa mwisho ni Shilole, naye alikuja akanunua gari kwa bei nzuri na kwa bei nafuu. Kwa hiyo taarifa zikamfikia, akaona ya ile ni sehemu sahihi ya mimi kwenda, na yeye kaona. Yes.
Okay, so far ile gari ina thamani ya shilingi ngapi?
Okay, ile gari nikizungumza kwa ofisi kama ofisi, thamani yake ni milioni 16 mpaka 15 na nusu. Yes. Ndio thamani ya gari halisi ya bei tunayouza.
Kuna story ambazo pia nimezisikia jana kuhusu Harmonize.
Yes.
Inasemekana kwamba hakumalizia pesa.
Hizo habari umezisikia wapi shehe wangu? Harmonize alivyokuja kununua gari, tumekubaliana bei ofisini, Harmonize akalipa ndo akachukua. Kama angekuwa hajamalizia asingeweza kuchukua gari. Kwa sababu unapokuja kutaka gari, Umeilipia nusu, hujamalizia, tuna sharti la kwamba unaiacha gari. Wewe utakwenda utahangaika kwa ule muda tuliokubaliana. Ukija ukimalizia kulipa ile amount ambayo tumekubaliana, ndio unachukua gari yako na dokumenti zako na kila kitu. Sasa huo uvumi unaosikika kwa kweli sio wa kweli na sio kitu kizuri kumpakazia msanii mkubwa kama yule, kitu kama hicho.
So Harmonize kamaliza pesa yote.
Yote tuliokubaliana mimi na yeye wote tulivyoingia ofisini. Siwezi kutaja ni kiasi gani, hiyo ni siri baina ya sisi na yeye ya kampuni. Alinunua kiasi gani gari, hiyo ni siri ya kampuni.
So far mmefurahia mteja wenu Harmonize?
Tumemfurahia sana na yeye kafurahi sana. Kwa tumefanya naye biashara vizuri, na hata hiyo skendo na hiyo story anavyosikia mwenyewe imemsikitisha sana. Kwa sababu unapolipia gari, ukishaona mtu katoka na gari, ujue kashamaliza. Sasa ukisema tena mtu unamdai, ina maana tumekopeshana. Na kama tumekopeshana, siwezi mimi nikaongea nikatoa siri ya mtu, bana nimemkopesha mtu fulani gari, ni makubaliano yangu mimi na wewe. Na hii ni kampuni, sio mtu binafsi kwamba useme mimi na wewe tukutane tu tufanye biashara mimi na wewe. Hii ni kampuni, ina sheria na taratibu zake. Mtu yeyote anayekuja kununua gari ukamuona ameondoka nalo, ujue kashamalizana na kampuni. Hujamalizana na kampuni, umetoa hela nusu, unaiacha gari yako. Kama mmekubaliana bana, inakuja baada ya wiki moja au wiki mbili, unamalizia amount tuliokubaliana, leo unachukua gari yako, kwa sababu pesa sisi tunazungusha kwenye biashara. Kwa pesa inapokaa kwa mteja, hasara inakuwa ni kwetu.
So far baada ya Harmonize kuja hapa kupointi gari, ni impact ipi mkiwa kama PK ambayo imeongezeka kutoka kwenu nyinyi?
Impact ni kubwa, impact ni kubwa kwa sababu unapopata mtu maarufu anapokuja kwenye ofisi yako kuchagua bidhaa yako, ina maana mpaka taarifa yeye zimemfikia, ina maana kavutiwa na vitu vingi sana. Na hata wengine waliokuwa wamesikia kupata Harmonize kaenda kununua gari KP Commission Agent, wana nini wa KP Commission Agent mpaka Harmonize aende? Mbona kampuni zipo kibao, kuna wewe hata ukiangalia mbona hajakwenda? Siri ni moja tu, KP Commission Agent gari zetu ni nzuri, zenye ubora na bei zetu ni nafuu, na ndio maana akaja. Kwa na wengine walivyosikia, wengi wamekuja, wengi washapiga simu, umenelewa. Hata kina Baba Levo walishapiga simu, kuna wame require, kuna gari wamehitaji, kwa kuna gari ambazo zinaingia, zikishafika tutawapigia simu. Kwa sijajua katika WCB
So kuna baadhi pia wasanii kutoka WCB wamebooking gari.
wamebooking gari ya kuna hari wameitaka, sasa mzigo bado hujaingia, labda wiki mbili unaingia. So utakapoingia tutawajulisha nao watakuja, tutajua ni nini kitakachoendelea.
So far pia umefanya kazi na Harmonize, Bilionea Shira, Shilole. Changamoto za kufanya kazi na watu maarufu ziko vipi?
Changamoto kama changamoto kubwa hakuna, kwa sababu changamoto itokee kwenye malalamiko, lakini malalamiko hakuna kiukweli, haijawahi kutokea na sidhani kama itatokea. Sijaona changamoto kubwa, wala sio wasumbufu kwenye ulipaji, wala yaani watu ambao hawana maneno maneno kiukweli. Changamoto labda niseme tu tusumbuliwe na wateja zaidi na zaidi kwamba wanahitaji magari, ndio naweza nikasema ni changamoto, na sio changamoto, tutawatafutia tu lile wanalohitaji.
So maneno machache ya kumshukuru Harmonize.
Kusema ukweli, Harmonize tunamshukuru sana, na licha ya kumshukuru sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu yeye ndo aliyemleta Harmonize hapa akaifanya ikawa ni riziki kwetu. Tunafurahi kufanya naye kazi, kaleta impact kubwa zaidi ya ilipokuwepo nyuma. Sawa, kwa sababu katoka Shilole kaja Harmonize. Sasa baada ya kutoka Harmonize tunaangalia nani mwingine atakuja. Kwa hiyo sisi tunapenda kumshukuru sana Harmonize. Hata yeye baada ya kununua gari hapa, of course kwa nafsi yake aliweza kuambia na watu wengine pia. Hakuwa mchoyo wa kuwaambia watu kwamba nendeni KP Commission Agent, kuna huduma nzuri, wana gari nzuri. Hata kwenye peji yake pia aliposti ofisi yetu na akazungumza. Na ndio maana hata wengine pia wamepiga simu kubooking gari. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana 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 Harmonize na kampuni yake mwenyewe, management yake.
So far pia nimekupa nafasi moja kwa prove wrong watu wote ambao wanadai kwamba Harmonize hajamalizia pesa ambayo alinunulia gari.
Huo ni uongo, kwa sababu watu wanasema mtu wenye matunda ukosi kupigwa mawe, na yule ni mtu mkubwa, ni msanii mkubwa anayejulikana ndani na nje ya nchi. Na usimjaji mtu kwenda kununua kitu, ni uwezo wake. Harmonize kwani kaenda kununua gari ni uwezo wake, hata kama angenunua IST ya milioni 10 ni uwezo wake kanunua. Kwa hiyo mimi na prove wrong watu kwamba hiyo uvumi ni wa uongo. Unajua mtu wenye matunda ukosi kupigwa mawe. Na ukishakuwa mtu mkubwa katika jamii huwezi kukosa maneno maneno madogo madogo. Kwa hiyo ni uongo, na huyo aliyesema hivyo hajakuwepo yeye wakati Harmonize anakuja kununua gari. Kama Kama angekuwepo sawa, kwa sababu alivyoingiana na Harmonize ilikuwa ni sisi na Harmonize. Tumekaa kwenye meza sisi na Harmonize, kampuni yetu na yeye. Nimependa gari hii, tumekubaliana bei hii, akapewa account number, akaenda katia hela, akaja akachukua gari yake akaondoka. Kwa wanaovumisha ni kutafuta kiki. Hakuna ukweli kama huo. Angekuwa hajamaliza singetoka na gari hapa. Na huyu anayeongea hakuwepo hapa. Kama alikuwepo angesema naonyeshe picha. Hapo atakuwa ana ushahidi, lakini zaidi ya hapo huo uvumi hauna ukweli wowote.
Bana, I hope utakuwa umeenjoy interview ya leo. Nimepiga story na miongoni mwa viongozi. Amefunguka vitu vingi, lakini pia ame prove wrong wa Tanzania wote ambao wanadhania kwamba Harmonize hajamaliza mkwanja wa ile gari ambayo amenunua, na amesema kwamba watu waache uvumi. Mimi naitwa Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore. That is my name kupitia page yangu ya Instagram. Behind of the camera yuko mnyamwezi kakaangu kabisa, anaitwa Patrick na Michelazo. Leo wamenivalisha kinyama nyama chi.
News, Gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.